Nini? Wale walioficha watoto, wale waliofanya nini, na nimewatuma na wengine wote, kakagueni watoto wenu. Siku tatu hizi nataka dawati pale pajae, taarifa ziende, mtamkuta huyu dada, siri zitafichwa. Siku ngapi? Tumeelewana? Sasa liko lingine, alafu watoto wa kiume inatisha. Lakini turudi na sisi sasa wazazi, kinachoniuma, wazazi hatulei watoto wetu. Ni lazima niwaambie na nitawaambia. Nikiwauliza hapa ni wangapi wameogesha watoto wao walio chini ya miaka 7 hapa, wanyoshe mikono. Wameogesha juzi tu, juzi. Tunawaacha wakaoge wenyewe, akitoka kucheza naacha akaoge mwenyewe. Utajuaje amepata tatizo? Haumchunguzi mtoto wako mwenyewe. Kwa nini? Mungu kakupa baraka ya huyo mtoto. Maisha yenyewe kama diwani alivyosema yako dhaifu hali, labda huyo mtoto ndo atakukomboa. Humtunzi. Haya ni kiumbe cha Mungu, kiangalie basi. Mtoto unaweza kumpa uhuru akifika miaka 12. Chini ya hapo wewe ndio mzazi.
Kwenye kazi za jeshi la polisi tunafanya kazi kubwa ya kuzuia, na inapotokea tumeshindwa kuzuia uhalifu, tunapambana nao. Na tunapoingia kwenye shughuli ya kupambana na uhalifu, tunafanya kazi ya kukusanya ushahidi, na jukumu la mwananchi ni kuhakikisha anatoa ushirikiano wa kile anachokijua kwa jeshi la polisi, ili tuweze kutenda haki kwa mtuhumiwa, lakini na kwa muhanga wa uhalifu. Na mwisho wa siku tunakuja kutanzua uhalifu.